Ila samahani.
Mimi nilikuwa nimetoka nje kidogo kwa ajili ya kufuata chakula, lakini nimekutana na mlinzi kanizuia nisitoke.
Mlinzi yuko sawa. Maana sheria ya hapa ndani ukiingia hauruhusiwi kutoka. Kutoka hapa ni mpaka pale asubuhi.
Lakini dada, samahani, nina njaa sana. Pengine labda unaweza ukaondoka ukaenda kuongea naye mlinzi ili aniruhusu nitoke.
Lakini shida yako si ni chakula?
Ndio.
Kulikuwa kuna chakula hapa, nilikuwa nakitumia. Kwa hiyo tunaweza tukatumia.
Hiki ni nini?
Hii ni nyama.
Mbona kama inaonekana mbichi hivi? Alafu damu bado ya moto kabisa. Umeitoa wapi usiku huu?
Ni kweli mbichi. Mimi nimekaa sana Masai. Kwa hiyo nimezoea kutumia nyama mbichi. Lakini haina shida, tunaweza tukatumia wote.
Asante kwa wema wako. Bye.
Na mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyo ada, usingoje kusimuliwa. Nimekuwa nikisikia tu Gado Nursery School. Leo nimejifika mwenyewe kujionea hapa shughuli zinazoendelea katika kituo hiki, na nimeona pia watoto ambao wapo wanajivuna kwa kujimwamwaya kwa kutaja lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza, lakini pia wanasoma Kiswahili kwa ufasaha kabisa na hata kuhesabu. Nursery School, kwa malezi bora, mlete mwanao kwa ajili ya kupata elimu.
Shule ya Gado Nursery School inapatikana katika mkoa wa Geita, katika kata ya Nyankumbu, mtaa wa Uwanja. Tunapatikana katika kanisa la Mabalozi wa Mungu ambalo linatazamana na soko la jioni Nyankumbu. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kwa ajili ya jambo hili. Mungu awabariki. Lakini nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umepata nafasi ya kutusikiliza na kutufuatilia kwa kiwango hicho. Mungu akubariki. Kwa heri.